Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi Libe TZ. Karibu sana, karibu sana. Subscribe kabla huja endelea na somo hili. Kama ndio mara kwanza umekutana na channel hii, inafundisha lugha mbalimbali. Vipaumbele tumeweka katika lugha ya Kiarabu, lugha ya Kifaransa na lugha ya Kijerumani. Lakini kwa sasa hivi tunapiga vipindi vya Kiarabu kwa mwaka huu na mwakani, na baadaye tutaendelea na vipindi vya lugha nyingine. Hii ni playlist ya vitenzi vya lugha ya Kiarabu, namna ya kusifia vitu katika lugha ya Kiarabu. Kuna kibaridi kikali hapa, tumejifunga funga kigubegube. Ahlan wa sahlan, twende kazi, yela. Ukitaka kusema kitu kizuri, kama ni cha kike unasema jamilatun, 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 baitun au baitun jamilatun, yani nyumba nzuri. Baitun jamilatun, nyumba nzuri. Baitun jamilatun, nyumba nzuri. Ukitaka kusifia mtu unaweza kusema jamil, jamil. Mtu kama ni mwanaume ni jamil, kama ni mwanamke ni jamila au jamilatun, yote ni sawa. Kwa kitu kizuri unaweza ukakisema ni jamila au jamilatun, na kama ni cha kike sasa hapo jamila au jamilatun. Kama ni cha kiume au ni kitu kizuri kwa ujumla unaweza ukasema tu jamil. Katika tamaduni za Waarabu kitu kizuri tu au mtu anaona ni jambo zuri anasema jamil, au mnaongea mmemaliza tu kuongea unasema jamil, yani vizuri. Yani hata Kiswahili tunalo neno tunasema vizuri, vizuri. Yani jamilatun au jamil, jamil. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo kama unaitwa Jamil, Jamili, maana yake wewe ni handsome, handsome. Kama unaitwa Jamila au Jamila, maana yake wewe ni beautiful, mrembo. Hicho ni kivumishi cha kwanza. Kivumishi cha pili katika lugha ya Kiarabu ni kitu kikubwa, kitu kikubwa au jambo kubwa. Kabiran, kabiran, kabiran au kabir, inategemeana limetumikaje katika sentensi. Au kabiratun kama ni jambo la kike kubwa kwa jinsi ya kike. Yani lugha ya Kiarabu kama lugha ya Kifaransa na lugha nyingine, lazima uwe specific kwamba jambo hili ni la kike au ni jambo la kiume. Aha, kwa hiyo kama ni jambo kubwa kabirun, kama ni la kwa ujumla ni kabirun, kabirun jambo kubwa. Kama unataka kusema ni jambo kubwa lakini la kike, kabiratun, kabiratun, kabiratun. Kwa hiyo ndivyo mambo ya lugha yanavyokwenda. Tuseme ukitaka kusema kitu ni kirefu au story ni ndefu, unasema tawila, tawilun, tawilun, kitu ni kirefu au ya tawilun, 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 tawilatun waktun, tawilatun waktun, tawilatun waktan, waktun, tawilatun waktun, manake muda mrefu, muda mrefu, labda mtu kaongea kwa muda mrefu, tawilatun, tawilatun, tawilatun. Labda mtu anataka kusema furaha, furaha, kujisikia furaha. Saida, saidun, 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 kama unataka kuzungumzia katika mazingira ya jinsi ya kiume, saidun, saidun, saidun. Kama unataka kuzungumzia mazingira ya kike ni saidatun, saidatun, saidatun. Kwa hapa najaribu kuonesha visifa Kwa jenda ya kike na kwa jenda ya kiume. Na vivumishi hivi na video ambazo zitakuwa zinaendelea zitakuwa ni fupi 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 fupi. Tuna video nyingi, tuna video karibu 1000 na kitu. Kwa hiyo subscribe, share, comment, hautakosa chochote walau cha ku express ndani ya siku 90. Utaweza walau kujisema wewe ni nani, unajisikiaje. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, maa salama, ila liqa. Shukran jazilan, asante sana kwa kutazama video hii. Subscribe.